Ebana, kabla yote nijitambulishe kwa majina, naitwa Babu Elisha, eti Babu Elisha samani, Babu Elisha. Ebana, siku ya leo nina habari njema ambayo nataka nikujuze ewe ndugu ambaye unanitazama mahali popote ulipo. Ebana, kanisa la Free Church in Christ Tunduma kwa mchungaji Wile Mbwilo wamekuandalia semina kubwa ambayo itaanza tarehe 24 mpaka tarehe 28, yani tarehe 24 mpaka tarehe 28 katika kanisa la Free Church in Christ Tunduma kwa mchungaji Wile Mbwilo. Hiyo semina bwana itaanza siku ya Jumatano na itaisha siku ya Jumapili. Na mhubiri bwana katika semina hiyo ni JJ Rwiza kutokea Dodoma pale. Huyo ndiye atakayekuwa mhubiri wa semina hiyo siku 5 mwanawani, yani kuanzia Jumatano hadi Jumapili, yani tarehe 24 mpaka tarehe 28. Tunawakaribisha sana wote ambao mnanitazama mahali popote mlipo. Kanisa linapatikana Tunduma, stendi ya zamani kwenye tuta la Pako. Bwana, ukifika mitai uliza kanisa la Free Church in Christ liko wapi, watakuelekeza. Ndipo tulipo. Tunakaribisha sana watu wote ambao mnatazama mahali popote mlipo. Lakini kwenye semina hiyo bwana kutakuwa na waimbaji wengi. Yani waimbaji wengi kede kede. Akiwepo Kefa Malimali kutokea pale Mbeya, akiwepo Ibrahim vya Kusiwa, Yoko Fire, bila kumsahau Magdalena vya Kusiwa, Eliudi, bwana Mix Language. Yani waimbaji ni wengi, yani ninaposema wengi ni wengi sana. Yani kiwepo na mimi Babu Elisha nitakuwepo. Kwa waimbaji ni wengi bwana, tunawakaribisha sana wote ambao mnanitazama ndani muda huu. Kanisa la Free Church in Christ Tunduma kwa mchungaji Wile Mbwilo wamekuandalia semina mwanawani. Kumbuka tarehe ni tarehe 24 mpaka tarehe 28 ya mwezi wa sita, yani mwezi huu wa sita ndio semina inaanza Tunduma kwa Pastor Wile Mbwilo. Kwa maelezo zaidi piga namba hiyo niliyoandika hapo. Hiyo hiyo piga hapo hiyo namba, ipigie, mpigie ni mchungaji hiyo, muulize kwamba kanisa jinsi ya kufika. Bane, tunakabulisa sana. Babu Elisha nitakuwepo. Waimbaji kede kede na JJ Rwiza ataimba. Kwa mnakabulishwa sana. Mnakabulishwa, mnakabulishwa.
Upendo, upendo,